Ina maana huyu mwanamke ameenda wapi? Mbona Kennedy hafahamu mahali alipo huyu? Hebu niangalie ndani ya hii chupa ya chai. Nahisi njaa kali kweli kweli. Hii chai itakuwa nzima kweli? Hebu nifungue kwanza mfuniko hapa niionje. Ah, hii bado nzima hii, ngoja niipashe. Sasa hapa ngoja nichukue sufuria hapa niipashe. Ehe. Na mimina. He? Mbona chai nyeusi hivi jamani? He, alitia majani mengi au? Eh. Ha? Ndo nini sasa? Sasa da, njaa yote hii jamani, afu sufuria inaniponyoka inamwagika. Muone na huyu paka naye anasogea na kuja kuilamba. Da. Da. Hebu ngoja nichukue simu nimpigie Lilian. Sijui atakuwa wapi. Ah, hapatikani tu. He. Eh bwana. He, huyu paka si alikuwa analamba maziwa ya saizi hapa hii chai? Ha, mbona anarusharusha miguu tena pale? Aya, mapovu yanamtoka mdomoni. We, we. Oh, oh. Ala. Mara tena ametulia tuli. E bwana. Ha? Mbona akili yangu ndio inafunguka sasa? Huyu mpuuzi aliniwekea sumu eh? Ndio maana amezima kabisa na simu. Pumbavu zake. Aha, ulidhani nitakufa mpuuzi mkubwa wewe Lilian. Na kwa taarifa yako, hey, sija hey, mama, nimekumbuka na mimi nilikunywa kidogo hapa nilionja. Afu tumbo limeanza kukata. Eh bwana eh. Kama utani, yani tumbo linakata.
Ha? Isa, mbona umelala chini? Unaumwa? Unaumwa nini jamani? Ebu ngoja nikupeleke hospitali, ngoja nikusaidie.
Bro,
Naam.
unafanya nini?
Nacheza game.
Na mimi nataka nicheze.
Unajua?
Ndiyo, najua kucheza.
Haya, chukua hapo. Nibadilishe game, niweke lipi?
Weka shabaha.
Sawa.
Nimekwambia mimi ni hatari katika shabaha. Umeona sasa?
Kabisa, itabidi nikutafute.
Sasa je? Wewe?
Ashu?
Baba, nimemuua bro mara nyingi sana.
Bro gani? Mimi sina mtoto wa kiume mamangu.
Ala, ni Kennedy namaanisha.
Huyo ameamua kukuachia tu, hata umwezi. Vipi hali yako?
Aha, ah, hajaniachia.
Amekuachia, mimi ndo nakwambia. Au mwambie mcheze real uone kama hakuui kila saa.
Eti bro, kwani unaniachia? Sina kuwa.
Kusema kweli nakuachia tu.
Haya, tucheze kikweli kweli sasa.
Ashura binti yangu, nimekuuliza hali yako.
Samahani baba, nimejisahau. Hali yangu nzuri. Tucheze sasa kikweli kweli.
Basi waliendelea kucheza na dakika 30 ziliisha na Ashura muda wote alikuwa ni wa malalamiko tu, analalamika.
Ah, mi sichezi bwana. Wewe husubiri hata wenzako wafike mbali.
Mbali wapi sasa? We cheza, acha kunungunika nungunika hapa.
No, tubadilishane upande.
Si tulishabadilishana?
Tubadilishane tena. Mi nimekaa kushoto kwako ndio maana unanilenga kila saa wewe. Ehe, nimekulenga risasi ya kichwa.
Ah, Ashura ufiliwo sasa. Yaani unizibe uso ndo uniue?
Ah, utajua mwenyewe ndio nishakuua. Nimeshinda moja hiyo.
Pumbavu wewe, ngoja uone sasa kama utashika hata hiyo silaha sasa. Anzisha.
Basi Ashu alianzisha game kwa kuclick start. Ndani ya sekunde 5 tu alishauawa.
Ah, sitaki kuuana haraka haraka hivyo.
Unamwambia nani? Wewe ulivyoniziba macho hapa ulisemaje?
Haya, naweka start alafu najiandaa kuweka silaha. Ah, sitaki mchezo gani huu? Yaani ndio kwanza najiandaa kuweka silaha tayari ushanilenga, sitaki.
Sasa unaondoka unaenda wapi? Kaa hapa ucheze.
Kenny alimkalisha Ashura na Ashura aliinuka kwenye sofa kisha akamkalia juu ya mapaja yake na kuweka start kwenye game. Sitaki ufili wako bwana.
Basi Kennedy alimshika kiuno Ashu na Ashu aliruka na kukurupuka na kuachia mlio wa matamanio uliopenya masikioni mwa Kennedy. We Kennedy bwana.
We Keni bwana, usinishikage huko mwenzako narukaga sana.
Sorry, sikujua. Haya, tuishie hapa. Nenda ndani ukalale, usiku umeingia sana.
Sawa.
Alipokuwa akiinuka Ashura alijikuta akivuta waya wa PlayStation uliounganishwa na TV mguuni mwake bila yeye kujua. Alijikwaa na kumdondokea Kenny aliyekuwa mbele yake akitoka sasa anaondoka. Wote walienda chini huku Ashura akiwa juu ya mgongo wa Kennedy. Da, una makusudi jamani wewe. Hapo ni kukufunga tu, Kennedy alimwambia. Bahati mbaya bwana, Ashu naye alijitetea huku akitoka mgongoni kujiinua kwenye mwili ule wa Kennedy. Kennedy aligeuka na kumtizama, alibaki kucheka tu.
Nini? Nini bwana?
Upo kama mtoto eti. Sitaki bwana, unaua wenzako haraka.
Usinicheke sana basi na wewe.
Oh.
Kenny alinyamaza na kubaki akimtizama tu Ashu ambaye na yeye alijikuta akimtizama. Walitizamana kwa dakika kadhaa na Ashura alianza kujisogeza karibu kabisa na uso wa Kenny. Naye Kenny alifanya hivyo hivyo. Ashura alifika karibu na mdomo wa Kenny na hapo alifumba macho yake.
Mdogo wangu, sogea sasa, kaka yako akalale.
Aha, ah, samahani.
Yes, ndo alitaka kaka na dada. Nitakukomesha sasa mpaka utaomba mwenyewe tuwe wapenzi. Ila ana vinyonyo vya moto jamani, hadi raha. Da.
Ah, eti mdogo wangu. Mdogo wake mi nimezaliwa naye lini? Kujikuta tu mkubwa kama sijui hata kitu gani. Ah. Hey, huyu nani tena ananipigia saa hizi?
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka wakati huu, na karibu katika sehemu nyingine ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu inayofuatia. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakuomba usisahau kubonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine zinazofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.